Tunashukuru kwa ajili ya maharusi wetu tayari wamefika. Niombe tusimame tuombe Mungu na shughuli yote ipate kuendelea. Washereheshaji wote kwa kuheshimu ibada yetu hii kwamba ni ibada ya Mungu pia, tusimame na tuombe Mungu wetu na tutamkaribisha msaidizi wa ndoa yetu leo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa uwezo wako, tunakushukuru kwa nguvu zako, tunakushukuru kwa ulinzi wako Bwana. Umetujalia tuweze kuwepo leo katika kwako katika ibada hii ya ndoa ya vijana wetu, na wamesimama mbele yako, wamesimama mbele ya kanisa, wamesimama mbele ya ushahidi. Tunakusihi katika kati yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Niwaombe mkae, pigeni kelele ya askofu wetu kwa ajili ya shughuli hii iliyo yake leo na mbele ya kanisa. Baba.
Bwana asifiwe. Na tunahitaji kumkaribisha bwana harusi na bibi harusi kwenye mashahidi ili kupumzika na tuendelee na ibada.
Samahani, wazazi wanahitaji kuchukua mkanda kule walipo na wao.
Baada ya bwana harusi na bibi harusi kukaa, tunahitaji kuona kama kuna wageni tuweze kuwakaribisha kwa sababu naona kuna huyu bibi harusi sio mwenyeji wetu hapa, lakini sasa naye anaenda kuwa mwenyeji. Lakini wakati huu tuone kama kuna wageni tuwatambue. Niombe nichukue nafasi kuwakaribisha ninyi wageni, lakini niwakaribishe wenyeji ili tuweze kuenda na ibada hii. Karibuni sana nyote katika jina la Yesu. Mungu wetu wa mbinguni atubariki. Amen. Wakati huu tunahitaji tuendelee na ibada hii. Kilichotufanya tukusanyike wapendwa katika ibada hii, kufanya ibada hii ni kwa sababu ya vijana hawa wawili Gibson na Maria, hao wametukusanya tuweze kufanya ibada siku ya leo. Jamani, Yesu asifiwe sana. Ni jambo la furaha na ni jambo la baraka mbele za Mungu wetu wa mbinguni na mbele za Mwokozi wetu Yesu Kristo.